Wao washinde na sisi tushinde. Mwisho wa siku rekodi yetu ni kuweka kombe la 30 kabatini, kwa sababu nguvu tunazo, nia tunayo. Na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hii ndio timu yao. Na bahati nzuri leo kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba wengi ndio wanajua kikosi cha Yanga kitakachocheza, kwa sababu tumeona wakigugo kikosi cha Yanga, lakini wao kikosi chao hawakijui.
Lakini tukiangalia leo Dar es Salaam Young Africans wameweza kupata ushindi mgumu sana. Muda mwingi sana KAGERA Sugar walikuwa nakabia chini. Unaona hizi timu kuelekea kwenye mwisho mwa msimu, mnaona mnazidi kupata matokeo magumu sana. Ni jambo gani ambalo limekuasili kwa wapinzani wenu kuelekea mwisho wa msimu? Kwa sababu unaona mechi iliyopita mkiweza kupata ushindi mgumu sana mwembamba goli moja. Leo hii tena mmeweza kupata ushindi mgumu tena wa goli moja. Mnaambia nini mashabiki kuelekea mwisho wa msimu?
Huu ni ushindi mgumu shehe wangu. Huu sio ushindi mgumu kwa sababu Kagera walikuja na plani yao ya kupata draw, na sisi plani yetu ni kushinda, kwa sababu tunataka tushinde mechi zaidi ya 4 tujitangaze kabisa mabingwa. Lakini yote kwa yote huwezi kumwambia mtu ushindi mkubwa wakati Kagera asilimia kubwa wao wamepaki basi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kitendo chao cha kubaki basi wamepunguza tu idadi ya magoli, kwa sababu shida yetu ilikuwa tuwafunge goli zaidi ya 7, lakini Mwenyezi Mungu kawasaidia, Mungu yuko upande wao, wamefunga goli moja, ndio shida yetu ilikuwa.
Na kuna tukio la refari limeonekana dakika za mwishoni kabisa, goli la Gwede kuweza kukataliwa. Mchezo huu mpira miguu, marefari kwa sasa hivi wamekuwa wakifanya makosa mengi sana. Unawaambia nini TFF kuelekea mwisho mwa msimu kwa ajili ya marefari kuweza kupunguza makosa haya, kwa sababu makosa yamezidi kuwa mengi sana?
Kwanza niwaambie tu kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Kama wenzetu walifanya makosa tukawaadhibu goli la pili likaonekana ni goli halali, kwa nini ulikatae? Lakini yote kwa yote ukiangalia mechi ya Simba juzi wamecheza hapa kama sikosei. Simba amepewa magoli ya ovyo, magoli ambayo mimi kama mimi hata ningekuwa mwamuzi nisingekuyatoa, kwa sababu goli la kwanza ni offside, goli la pili kama ulivyoona wamefunga wenzao, wamesawazisha, huko akaja kupata goli la ajabu ajabu. Lakini yote ni mpira. Ukiwa klabu kubwa lazima ukutane na changamoto kama hizi. Na ndio maana ukiambiwa timu tulicheza finali ya mashindano ya shirikisho ndio hii ambayo unaiona, maana kuna changamoto nyingi tumekutana nazo. Kwa hiyo sisi tunajikomaza kwa haya mambo kwamba kuna muda tutaenda nje ya nchi kwenye mashindano makubwa, tutakutana na changamoto kama hizi. Kwa hiyo lazima tukue na tunakubali hali halisi. Of course marefari wa Tanzania, nikitaka kuwa Google sana unakuta labda ni mtu na mjomba, mtu na shangazi, hatuwezi kuyazungumzia sana. Hayo ni mapungufu yao, sisi tubaki kwenye uweledi wetu. Mwisho wa siku niwapongeze wachezaji wangu, benchi la ufundi na viongozi na mashabiki ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja hapa Chamazi kuhakikisha. Mimi niwaambie tu kwamba wafanye wafanyavyo, lakini kombe linakwenda Jangwani kwa sababu tayari tushaonyesha nia. Hao wenzetu ambao wanakwenda kwa njia ya mbereko mbereko mbereko, so hatuwezi kuwajaji sana kwa sababu tayari leo hii Simba ukikutana na shabiki wa Simba anapanga kikosi cha Yanga kuliko shabiki wa Yanga anavyokipanga kikosi. Kwa sababu maana yake nini? Ule ujumbe au sindano ya moto imeingia.
Hawa ni mashabiki wa Yanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.